Mkwe kama mkwe, lakini ni Mama Dangote, mama mwenye Diamond Platnumz wake. Aisee, hii naweza nikasema ni kwa mara nyingine mama huyu amemwaga makopa kama yote, ama ameachilia maneno mazuri matamu kweli kweli kwenda kwa mkwe wake ambaye ni Zuchu. Nyie, kupendwa na mama mkwe raha sana, asikwambie mtu. Japokuwa kuna watu mpaka leo hii wanahisi kwamba ama wanafikiria kwamba ni upendo fulani hivi wa kinafiki, yaani mama huyu mapenzi yote yapo kwa Aaliyah na sio kwa Zuchu. Kwa Ali, kwa Zuchu yupo yupo tu, ili mradi tu kumridhisha mtoto wake asimuudhi, bana, maana huduma zinaweza zikakacha mtoto naye akikasirika. Maana ni kama anapandwa kichwani hivi kwamba kila mtu mama unaweka kipingamizi. Sasa huyu naomba na kuomba halahala usimguse. Na ndio maana wengine wanahisi kama ni upendo fulani hivi wa kinafiki. Lakini tumemwona Mama Dangote siku hizi amekuwa ni mtu mwenye furaha sana na Zuchu, na ni vitu ambavyo zamani tulikuwa kabisa kabisa hatuvioni wala kukutana navyo. Unaelewa kabisa awali ilikuwa inaelezwa kwamba Mama Dangote na Zuchu wana uadui, ama Mama Dangote na mama wa Zuchu Khadija Kopa wana uadui, kwa sababu mama Khadija Kopa ndo alikuwa ana sio kwamba ni mtu ambaye anapenda ama anataka leo kesho Zuchu aolewe na Diamond Platnumz, lakini huyu mama hakuwa tayari amemweka kwenye moyo wake, akisema kwamba Wazanzibari si watu wazuri na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda tunamwona mama huyu kama moyo wake anazidi kuumimina kwa Zuchu. Na hii hapa ni posti nyingine kwenda kwa binti Zuchu, ikiwa juzi kati tu tumetoka kushuhudia posti mbalimbali Zuchu akiwa anacheza na mama huyo kwa furaha, licha ya kwamba watu kusema mama anashindwa kujiachia akiwa karibu na huyu binti, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo kimejenga picha nyingine tofauti kabisa kwenye fikra za watu, huku wengi wakisema kwamba kama mama mkwe kashasema, je, sisi ni nani tupinge? Yani kama mama tayari ameshaachia neno lake hapo kwa Zuchu, mimi na wewe ni nani tupinge? Na mama siku hizi amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kumsapoti Zuchu, na amekuwa haoni aibu wala haya kuposti picha pamoja akiwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kuna siku ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa anatoa shukrani kwa watu kuhusiana na mtasubiri kufikisha sijui ma followers, ma viewers wangapi, Mama Dangote aliweza kushare picha inayomuonyesha Diamond pamoja na Zuchu tena katika pose fulani vya amazing. Watu wakasema la, hata wewe mama. Kwa kuna wengine wanaona kama mama yupo hivi ni kwa lengo tu la kusupport ili mziki wao uendelee kwenda, sababu ameshaona kabisa kiki yao ili wao kuzungumzwa ni kumweka Zuchu humo ndani, kwa nao wanapita humo humo. Kwa kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni kuhusiana na hii hapa video mpya kabisa kutoka kwa Zuchu akiachia acoustic yake, inaitwa ni acoustic, yani kwamba Zuchu kuimba kwa maadhi fulani hivi ya taratibu ule wimbo wa Fire. Tumeona hata kwa Diamond Platnumz kuna wimbo fulani ambao ameufanyia hivi, lakini hii hapa ni Fire, wimbo pendwa kabisa kutoka kwenye zile nyimbo chache ambazo Zuchu aliweza kuziachia. Of course nyimbo mbili, kuna Fire na Jaro. Yes, huu umetokea kupendwa zaidi huu Fire. Kwa ameamua kufanyia manjonjo mengine, amekuja kiaina tofauti na ndio ambayo ameipromote siku ya leo, huku Mama Dangote naye akiiweka kwenye page yake. Wakati Mama Dangote alisema wimbo wake pendwa ni Jaro. Na kuna siku Mama Dangote aliposti wimbo wa Jaro akasema, jamani, je, haya maneno anaambiwa nani humo ndani? Maana kwenye wimbo wa Jaro nayo kuna maneno mule ndani matamu kweli kweli. Watu wakamwambia si anaambiwa mtoto wako anajifanya hujui mama. Kwa katika hili pia naye hakuwa mbali, Mama Dangote ameweza kuishare hiyo posti, then akaandika, ogopa sana msanii anayeimba alafu maneno yote unayesikia kwa ufasaha. Endelea kusikiliza maneno yaliyomo ndani alafu ujue unayemsikiliza ni mtu wa aina gani katika tasnia yake. Akaweka hashtag fire, akaweka hashtag acoustic, akamwandika jina lake Zuhura Othman Sud, Chuchu aka Official Zuchu, mtoto wa Kizanzibari. Ameandika caption iliyoshiba, yani kwamba anamsifia Zuchu kwamba anaimba maneno yote unayasikia kwa ufasaha. Unafahamu kuna wengine wanaimba lakini uelewi ni kitu gani amekitamka, yani uelewi ni kitu gani ambacho amekiimba, lakini katika hili amemsifia Zuchu na kusema ogopa sana mtu wa aina hii. Lakini pia endelea kusikiliza maneno yaliyomo ndani, alafu ujue unayemsikiliza ni mtu aina gani katika tasnia yake. Kwamba hapa ameshindwa tu kusema kwamba yani alafu ujue unayemsikiliza ni mkwe wa taifa ama ni kipenzi ama ni mke.
Wetu jamani. Kwa hiyo amevunga tu hapa, lakini ndo kitu ambacho pengine alitaka kukisema kwamba yani, alafu ujue unayemsikiliza ni mtu wa aina gani katika tasnia yake. Akaweka hashtag ya fire huku akisema Zuchu aka official Zuchu. Sasa hapa kuna wengine wamesema kwa nini usingesema Chuchu aka mkwe? Bana, ungemaliza kabisa uone kama dunia leo isingegeukia upande wako. Yani kuzungumza tu kuhusiana na hilo, na ni kweli kungechemka siku ile tu. Can you imagine Diamond Platnumz alivyosema kwamba yeye ni mume wa Zuchu bana, yani Zu husband, kulivyochangamka mtandaoni. Kwa mama angesema tu yuko kidogo tu hapa kwamba mkwe, yani ungeona namna ambavyo leo kungechangamka huko, lakini hii tu inaashiria kwamba kuna kitu ambacho kama anahitaji hivi kukitoa uzalendo unamshinda, lakini anakirudisha kwa sababu pengine muda bado haujafika, ama sio makubaliano ya familia, kwa ngoja tu anyamaze, waache tu wengine waendelee kuhisi, lakini tamko kutoka kwetu rasmi liendelee tu kuwa bado. Kwa hiyo ndo hiki kitu ambacho amekiandika hapa. Sijaona by the way comment ya Zuchu, maana Zuchu mara nyingi sana huwa ana comment kwenye posti za huyu mama akiandika mamangu, na Zuchu naye akireply, I mean Mama Dangote akireply naye akisema mwanangu, makopa kama yote, bado Zuchu hajaja hapa. Lakini wengi wamesema jamani, maneno haya kutoka kwa mama mkwe ni maneno konki kweli kweli. Mama mkwe amepita mule mule, huku Uncle Shamte naye akicomment akasema oh salam, yani ameappreciate naye kuwa na mkwe kama Zuchu. Huyu akacomment akasema maneno gani tena hayo mama? He. Mwingine akasema Mama Dangote kasema. Huyu alicomment akasema nimepaelewa sana hapo uliposema Mola kamjalia papuchi. Mwingine akasema mama mkwe kasema mimi ni nani nibishe, na ni kweli kama mama tayari ameshasema lake hauwezi ukapindua. Huyu anasema kwamba that is the real meaning of an artist, yani kwamba naye pia ametoa saluti zake kwa Zuchu kwamba anauelewa uimbaji wake. Mwingine akacomment akasema kwamba jishaue mwaya ndio ushamkamata. Zuchu anakuambia nisijishaue kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu. Yeye anasema vigwegwe tumekoma mama mkwe, tulisubiri tukachoka, wacha tukae kwa kutulia. Ehe, akimnyonyesha tu. Anasema vigwegwe, maana wimbo pia unahusu kwamba vigwegwe peleka salamu, na ni wimbo ambao pia aliuperform na Diamond Platnumz hadharani kabisa siku ile ya Barnaba, huku Ali akiwepo pale, huku Esma akiwepo pale. Wengine wakasema ise, hehe, hakika vigwegwe salamu zimewafikia, sababu ulikuwa unaonyesha kama ni mafumbo hivi anaimbwa, lakini ndio hivyo, ni wimbo, ni wimbo, ni maneno yanayopatikana katika huo wimbo. Huyu mwingine akacomment akasema ushapigwa kanuti, umekubali mwenyewe, ulizoea kuroga we Hamisa huyo alia hicho, umesanda. Mwingine akasema Zuchu na kuona mbali sana zenye level za kina Rihanna, sema sasa cha kuzingatia ni kutoa ngoma kali. Mwingine alicomment na kusema sio kama mwanao anavyoimba maneno hayaeleweki. Mwingine alicomment akasema ndio mama hapa mjini, ukipendwa na mama mkwe inatosha. Mama Dangote. Huyo anasema katisha sana. Mwingine akasema mama kashasema wewe nani upinge, maisha hiyo. Kwa hiyo wengine wanasema asante mama. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichojiri mapema kabisa siku ya leo. Mama Dangote ameamua kutuchangamsha na hiyo posti, huku akimwaga masifa kwenda kwa Zuchu, yani kwamba ujue kabisa unayemsikiliza ni mtu aina gani katika tasnia hii. Yani tayari hapo Zuchu ameshapita kwa asilimia zote. Mama Dangote ndo kashamkubali huyo, ndo maana Zuchu wa watu anajishaua kweli kweli, sababu anaona kabisa hakuna pingamizi, na hata kama lipo mtanipinga vipi wakati mama mimi kashanikubali. Achilia komenti yako katika haya ambayo unayashuhudia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia hapa Hot Chamber. Mary Joseph.